Kwa sababu mamalishe wengi na babalishe wengi wanatumia nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tunaamini kwa kundi hili kubwa na ugawaji wa majiko siku ya leo itasaidia sana katika matumizi ya gesi na kuacha matumizi ya mkaa na kuni ambao umekuwa na athari kubwa sana katika mazingira. Kwa hiyo na hii ni sehemu ya kampeni ya kuhakikisha kwamba Dodoma tunaunga mkono jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunaenda katika matumizi ya nishati safi ambayo haitakuwa na athari kwa mazingira na afya za binadamu. Kwa hiyo leo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais, na sisi kama Dodoma tumeona tulikumbuka hili kundi kubwa, kundi maalum la babalishe na mamalishe ambao ndo watumiaji wakubwa sana wa nishati ya kutumia kuni pamoja na mkaa ambayo ina athari kubwa sana. Kwa hiyo tukianza nao wakielewa vizuri, naamini kabisa wataendelea na matumizi haya na itasaidia sana kupunguza athari kwenye mazingira na afya za binadamu.
Kupika kwa kutumia gesi inaleta maendeleo mengi kwa jamii yetu. Kwanza, kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya yao unaokutana na kuni na mkaa.
Huu mtungi unaweza kwenda kunibadilishia maisha, yani kwa mfano uharibifu wa mazingira, kwa sababu natumia mkaa kwa taratibu. Kwa mara moja hauwezi kunisaidia moja kwa moja, lakini utanipunguzia. Nitaanza kupunguza taratibu taratibu matumizi ya mkaa. Na baadaye tena nitakapoona kwamba unazidi kunifanikisha, nitaendelea kununua na gesi nyingine nyingine ili nifute kabisa matumizi ya mkaa.
Wangu kwao na ninawaomba kwamba wanapopokea haya majiko kwanza waweze kuyatumia kwa kistaarabu, lakini vile vile wasiyatumie yakiisha, basi warejee kutumia mkaa, waendelee kuyatumia majiko haya, na inapoisha waende wakaongeze gesi ili waweze kuyatumia.
Shukuru sana kwamba mgao huu tumeupata, lakini tulishapata pia mgao mwingine. Kwa hiyo tunaendelea, idadi inaendelea kupungua ya mamalishe ambao hawatumii gesi.